Zanzibar wanapata fedha nyingi sana za utalii na zinasaidia sana kuongeza mapato kwenye yale makusanyo ya taifa zima. Nimepata tena uzoefu pia Mombasa. Mombasa ni kama mji wetu hapa. Ukienda Kilifi kule, Lamu na sehemu zingine, unaona kabisa wanatengeneza fedha nyingi sana kupitia tu utalii. Kwa hiyo Dar es Salaam kwa bahati mbaya miaka iliyopita tulikuwa sisi ni transit. Watu wakija hapa wakai, wazungu wakija hapa wakai, watalii wakija hapa wakai. Wakifika tu hapa wanapanda ndege, wanapanda boti, wanaenda zao. Wanaenda Zanzibar, wengine wanaenda Arusha. Na Dar es Salaam tulikuwa yani hatufanikiwi chochote. Yaani hapa ni sehemu ilikuwa ya kupita tu. Kwa hiyo tumeliona hilo na tukasema wache tuanze kukuza huu utalii. Na niwaombe wananchi wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Utalii utakuwa aina mbili, utakuwa utalii wa ndani na utakuwa utalii wa nje. Watu kutoka Morogoro, kutoka Mwanza, si dhambi kuja wakati kujua nyumba aliyokuwa anaishi Mwalimu Nyerere wakati anafundisha pale Pugu. Wataonyeshwa. Tutaka kuona Mwalimu Nyerere wakati anafanya harakati za kuchukua nchi hii, alikuwa anakaa Magomeni. Na najua waandishi wa habari, sijui kama kuna mmoja wenu amewahi kufika katika nyumba ile. Yupo? Yupo hapa? Hayupo. Kwa hiyo na nyie wakati tutapokuwa tumezindua tutaanzia hapo. Vitu ni vingi tumeorodhesha kwenye ile documentary. Mtaangalia vitu vingi ambavyo waliotutangulia walivifanya, na hii itatusaidia pia kuifanya watu waijue Dar es Salaam zaidi. Lakini pia tukasema kwamba fukwe zetu hizi zikitumika vizuri, naamini kwamba watu, unajua fukwe zetu ni nzuri sana, zina mchanga mweupe sana. Maeneo haya ya Kigamboni ukiangalia kote huku kuna mchanga mweupe sana. Bahati mbaya ni kwamba huenda kwa sababu ya umaskini wetu mtu hawezi kutoka hapo kwenda kupumzika, maisha ni magumu na vitu vingine. Lakini kiukweli tukitangaza utalii hapa Dar es Salaam vizuri, watu wakajua, na kwa bahati nzuri matangazo yatatoka yale international advice na haya matangazo ya ndani, mimi naamini yakifanyika vizuri watu watakuwa na hamu ya kuja kufanya utalii hapa. Kuhusu usalama na security hawa watalii, naamini itawekwa vizuri, na pia hawa vijana wetu ambao wanasoma tourism kama masomo watakuwa wamejipatia kazi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kinachoenda kufanyika si jambo baya sana, na kwa sababu tumewasikia wale watu wametuambia mambo ya msingi sana kwamba tukiwekeza, kuna sehemu hawana dhahabu, hawana chochote, lakini wanategemea utalii tu na wanaendesha nchi. Dar es Salaam tunaweza. Itategemea waandishi wa habari mtaichukuaje, kwa sababu nyie ni muhimili wa nne katika nchi hii. Ni watu wa msingi sana, kwamba mkiamua kupublicity vizuri watu wakajua, tutakapokuwa tumezindua watu. Kwa mfano, mtu haoni shida kutoa 20,000 yake, hatujajua tutaweka 30 ama 20, siku mtu akalipa akapata tiketi yake akatembezwa mpaka Bagamoyo, kwa sababu tunafanya documentary ya Bagamoyo. Unaenda mpaka Bagamoyo, unaonyesha hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, na kwa sababu tuna mabasi, umeingia kwenye basi, umekwenda mpaka kule, si jambo zuri? Kwa hiyo mimi naamini kupitia sasa utalii wa Dar es Salaam watu watakwenda Kilwa, watu watabahatika kwenda Zanzibar. Kwa hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo mimi nadhani mtusaidie kusemea vizuri jambo hili. Hili jambo likisemewa vizuri, watoto wetu, wajukuu zetu watafaidika na hiki ambacho tunakianzisha. Kuna mambo mengine madogo madogo ambayo pia yatakuwa yanahitaji setup. Naamini kulingana watu wengi hapa wanafanya shughuli za utalii za hotel, tutawaitia kama wadau, tukae tuangalie namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba wazo hili la msingi linafikiwa. Nashukuru sana.